Now is here. Hallelujah. You may give a big clap for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mtafsiri wangu changamka. Yeah, we are not late. We are still in time, so I know we'll make it. So it's my pleasure, before wasting time, it's my pleasure to invite our bishop. As he comes, you can stand and give a big clap for him.
Tusimame wakati mtumishi wa Mungu anakuja mbele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're welcome, sir.
Karibu.
Hallelujah. Let's pray. Heavenly Father, thank you for your goodness towards us. We are blessed to know our God. Father, we pray that the time we take here, O God, will be glorifying to you and edifying to us, O God. We ask these things in Jesus' most precious name. Amen. You may be seated.
Unaweza kukaa.
I bring you greetings from my wife, Margaret Chacha,
Ninakusalimu kwa niaba ya mke wangu
together with the entire tribe of Chacha, my daughter, my son, my grandkids as well.
pamoja na familia yangu yote, watoto wangu, wajukuu zangu.
I apologize for my tardiness. It's no longer my tardiness, it's my lateness.
Ninaomba pia mnisamehe kwa kuchelewa.
The vehicles that I was using, each vehicle brought issues.
Gari nilikuwa naitumia limepata tatizo, kwa ndio maana nimechelewa.
And so I would like us to go straight to God's word, and I'm going to be reading from the book of 2 Corinthians, chapter 8, beginning with verse 1.
Nataka tuende moja kwa moja kwenye neno, tufungua Wakorinto sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
I will try and be brief, so if you listen keenly, I will go pretty fast.
Pardon?
I will try and be very brief, so if you listen very keenly, I will try and move very fast.
Nitajitahidi kueleza kwa ufupi, kwa ukiwa makini utanisikiliza vizuri, nifanye haraka.
So maybe about 3 o'clock we'll be done.
Tukifika
I'm kidding, not 3 o'clock, okay. So let's read together 2 Corinthians chapter 8, beginning with verse 1. I'll be reading. I'll ask my sister to read in Swahili.
Okay, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, tena ndugu zetu twaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyote vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na kushiriki na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu, hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
The title is The Unstoppable Steward.
Kichwa cha habari cha somo la leo kinasema
The Unstoppable Steward.
mawakili wasiozuiliwa.
And my thesis is that unstoppable stewards excels in a grace of giving.
Na sema kwamba mawakili wasiozuiliwa ni wale ambao wanatembea katika neema ya kutoaji.
But before I begin, I want to convince you that we are all stewards.
Kabla sijaendelea, nataka nikwambie kwamba wote hapa ni mawakili wa Mungu.
That everything we possess, whether it is money, homes, houses, cars, they don't belong to us.
Kwamba kila kitu tulichonacho, iwe ni pesa, iwe ni gari, sio vya kwetu.
We came naked into this world, and guess how we're going to live? We're going to live naked.
Okay, tumezaliwa, tumeumbwa, tumezaliwa tukiwa uchi na tutatoka tukiwa uchi.
Now, this may be uncomfortable for some of us because we think and we believe that we own what we own.
Pardon?
We possess what we own. The things we have, they are our things.
Okay. Vitu ambavyo tulivyo navyo ni vya kwetu.
That we have bought them, we have worked for them, we have worked so hard for them.
Kwa hiyo kwamba tumevinunua, tumevigharamikia.
But guess what? After your Gucci suit or your Cabana suit, when you're buried in that coffin and the termites have worked a little fashion on it, you will go just the way you came.
Kwamba ila vitu vyote ambavyo tulivyo navyo, kwa mfano siku ambayo utakapokufa utakuwa umevaa suti, umependeza, lakini siku ya kufa utaondoka vile ulivyo.
Job was right when he said in Job 1:21 that naked I came from my mother's womb and naked I will depart.
Ayubu alikuwa mkweli kwamba nimezaliwa nikiwa uchi na nitaondoka nikiwa uchi.
So what you have and what I have has been entrusted to us for the duration of our time here on earth.
Kwamba kile ambacho unacho na kile ambacho ninacho tunavyo tu kwa muda tu.
You ask who I've been entrusted by who you ask. I'm glad you asked.
Pardon?
You're wondering who entrusted these things to me because I'm the one who was going to work. But I'm glad you asked because everything has the owner, and the owner is the Almighty God.
Okay, kwamba vitu tulivyo navyo ni vitu ambavyo tumepewa, lakini kuna mtu ambaye ametupa ambaye ni Mungu. Kwa hiyo vitu vyote tulivyo navyo sisi ni vya Mungu.
Psalm 24 verse 1 says this, the earth is the Lord's. Psalm 24 verse 1, the earth is the Lord's.
So, is it
24 verse 1, and everything in it, by the way. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it belong to God.
sorry, the exchange.
Oh, is that right? Okay, no problem. My apologies. I can try my Swahili. You're good? Okay. The book of Psalm, the psalmist reminds us that everything belongs to the Lord, the entire earth and everybody who is in the world belongs to God.
Kitabu cha Zaburi kinatukumbusha kwamba kila kitu kilichopo na sisi sote tunatokana na Mungu.
And Paul quotes this verse, this Old Testament verse in 1 Corinthians chapter 10, when he says in verse 26, the earth is the Lord's
Na Paulo ananakili ili andiko katika kitabu cha Wakorinto wa pili akisema kwamba dunia ni mali ya Mungu
and everything in it, the world and everyone who lives in it.
na kila kitu kilichomo na wote wanaoishi humo ni mali ya Mungu.
Oh, I've worked so hard for many years and I've saved so much, you say.
Unaweza ukasema nimefanya kazi kwa muda mrefu kupata hivi vitu.
It doesn't matter. The owner is the Almighty God.
Haijalishi, mwenye mali ni Mungu Mwenyezi.
By the way, he can do anything he wants with everything you have at any time he wants to do it.
Anaweza akafanya chochote anachotaka kwa kile ulicho nacho katika wakati wowote anaotaka.
You may boast it is yours 1 minute, but the next second it may not be yours completely.
Unaweza ukajisifu kwamba ni mali yako, lakini ndani ya dakika chache Mungu akaamua vinginevyo.
That's why Prophet Nahum said this in Nahum chapter 1, verse 4 to 5. You see, he rebukes the sea. That's the Almighty God. He rebukes the sea.
Anasema ndio maana Nahumu katika kitabu cha Nahumu anasema kwamba sorry,
He rebukes. He says, hey, sea.
anakemea, anakemea, anakemea,
And he dries it up. He has the power to dry the sea.
anakemea bahari na bahari inakauka. Anayo nguvu ya kukausha, ana uwezo wa kufanya mito ikakauka.
He makes rivers to run dry. And he quotes their rivers out there, but I would quote our Ruvu. He can make Ruvu dry up.
Yeye anazungumzia kuhusu mito ya kule, lakini mimi nazungumzia mto Ruvu. Mto Ruvu unaweza ukakauka.
He can make Ruvu to overflow.
Mwenyezi Mungu anaweza kufanya Ruvu kujaa na kufurika.
And Nahum says this, the earth trembles at his presence.
Nahumu anasema kwamba Dunia inatetemeka kwa uwepo wake.
The whole world and everybody living in it trembles before God.
Ulimwengu wote na kila mtu aliyomo anatetemeka mbele za Mungu.
Think about the superpowers.
Hebu
Think about the superpowers.
fikiria juu ya nguvu isiyo ya kawaida.
Even those superpowers tremble before the Almighty God.
Hata hizo nguvu zisizo za kawaida zinatetemeka mbele ya Mungu.
God is the owner of all.
Mungu ni mwenye mali yote,
And he manages his property the way he wants to.
na yeye ndiyo anajua kuzimiliki kwa namna anavyotaka.
How you as a steward manages it
Kama wewe ambavyo ni wakili unavyoweza kuzitunza,
determines your future.
inategemea na mwisho wako.
So I want to just introduce today, I have only enough time to introduce to us the unstoppable steward of God.
Kwa hivyo ninataka kutumia muda huu niweze kuzungumza nanyi kutambulisha juu ya uwakili wa Mungu.
What are some of the characteristics of those stewards of God that really mean business, that really take care of God's property?
Ni nini tabia za hawa mawakili wa Mungu ambao wanaweza wakatunza na kuhifadhi mali ya Mungu?
But I have a question for you.
Lakini nina swali juu yako.
What do you think is the reason why people come to church or go to church?
Hivi unadhani ni nini sababu ya watu kuja kanisani?
Because of our time, I want to imagine a few things.
Kwa sababu ya muda nataka tufikirie vitu vichache.
I'm sure some imagine we go to church because we want to worship. That's correct.
Bila shaka kuna wengine wanakwenda kanisani kwa sababu wanataka kuabudu.
There are some who go to church to make friends or meet friends.
Hiyo ni sahihi.
That's correct too.
Kuna wengine wanaenda kanisani kwa ajili ya kukutana marafiki ama kutengeneza marafiki.
There are those who go to church because their needs are met. You know, they can't find help anywhere else, so they come to church and get help.
Kuna wengine wanaenda kanisani kwa sababu mahitaji yao yanatimizwa kanisani. Hawezi wakapata uhitaji wao sehemu nyingine, lakini kanisani wanapata mahitaji yao.
Those who are not very sanctified, brother, they come to show off their new suit too. There are those who come to church too.
Wale ambao hawajatakasika wao wanakuja kanisani kuonyesha nguo zao mpya, suti mpya.
I want to add one thing that ought to bring you to church.
Nataka niongezee kitu kimoja ambacho kinapaswa kukufanya wewe kuja kanisani.
We go to church so that we can give ourselves to God.
Tunakuja kanisani ili tuweze kujitoa kwa Mungu
And then we can give ourselves to God's people
na ili tuweze kujitoa kwa ajili ya watu wa Mungu,
because we are God's stewards.
kwa sababu sisi ni mawakili wa Mungu.
Because everything we have,
Kwa sababu kila kitu tulicho nacho, kila kitu chochote tutakachokuwa nacho kinatokana na Mungu, ni mali ya Mungu.
everything we will ever have, belongs to the Almighty God. And He wants us to use it for His purposes.
Na sasa anataka tuzitumie kwa ajili ya kusudio lake.
So I'm laying a foundation now so that even in the future, when we talk about stewardship and money,
Kwa hivyo najaribu kutengeneza msingi ili baadaye tutakapozungumza juu ya uwakili na fedha,
we'll introduce Christian giving,
tunapozungumzia kuhusu utoaji wa Kikristo,
that we will have a firm foundation that is theologically sound.
ya kwamba tuweze kuwa na msingi imara ambao uko theological.
I want you to remember two or three things if I get time for them.
Ninataka tukumbuke vitu viwili au vitatu kama nitapata muda kwa ajili yavyo.
The first thing is that Christian giving, or an unstoppable steward, gives extravagantly and generously.
Kitu cha kwanza ni kwamba huyu wakili wa Mungu anatoa kwa moyo wote, anatoa bila kuwa na kizuizi cha aina yoyote.
He is unstoppable in the kind of giving he gives.
Yeye hawezi kuzuiliwa kwenye swala la utoaji.
Secondly, a Christian or a steward, an unstoppable steward, gives based upon the grace of God.
Yule wakili wa Mungu anatoa kilicho bora, kilicho chema kwa utukufu wa Mungu.
Because he knows that it is by God's grace he owns what he owns.
Anajua kwamba ni Mungu anayemiliki kile ambacho anakimiliki.
And so it is on the basis of that grace of God that propels him to give.
Kwa hivyo ni katika neema hiyo ya Mungu anatoa.
He does not give because he has a lot.
Hatoi kwa sababu ako na vingi,
He does not give because so and so is poor.
hatoi kwa sababu fulani na fulani ni maskini,
He does not give so that he can be seen.
hatoi kwa sababu ili aweze kuonekana.
He gives because he recognizes this is God's grace for me.
Anatoa kwa sababu anatambua ya kwamba hii ni neema ya Kristo kwake.
Thirdly, I also want you to remember
Jambo la tatu nataka ukumbuke ya kwamba utoaji wa Kikristo,
that Christian giving, that an unstoppable steward
ya huu utoaji ambao unatolewa na huyo ambaye ni wakili asiyezuilika,
assumes that he himself must give himself to God first before he gives material.
Anatambua kwamba ni lazima yeye mwenyewe ajitoe kwa Mungu kabla hajatoa vitu vingine.
So three things I want you to remember.
Kwa hiyo vitu vitatu nataka ukumbuke,
That a Christian gives very generously.
ya kwamba Wakristo wanatoa kwa moyo wote.
That a Christian gives based on the grace of God, not any other reason. The basis of giving is God's grace.
Mkristo anatambua ya kwamba utoaji unatokana na neema ya Kristo.
And thirdly, that a Christian gives himself to God first before he gives anything else.
Na jambo la tatu ni kwamba Mkristo anajitoa kwa Mungu kwanza kabla hajatoa kitu kingine.
To be true to scripture, so let me just introduce the passage we read.
Kwa ili tuweze kuendana na neno la Mungu, wacha tufungue baadhi ya maandiko.
Paul was collecting an offering to take to the poverty-stricken Christians in Jerusalem.
Paulo alikuwa anakusanya sadaka kwa ajili ya kupeleka kwa Wakristo waliokuwa maskini kule Yerusalemu.
He talks about that in the book of Romans. You write it down. I will not read it.
Anazungumza katika kitabu cha
Romans beginning verse 15 onwards.
Warumi 15,
It will tell you why he was collecting that offering.
inaelezea ni kwa nini alikuwa anakusanya hizo sadaka.
The collection was from various churches. He collected not from just one congregation. He collected the offering from various churches.
Alikusanya sadaka kutoka makanisa mbalimbali, haikuwa katika kusanyiko moja, lakini makusanyiko mbalimbali.
And now, specifically here, he talks about the churches in Macedonia.
Na hapa anazungumzia kuhusu kanisa la Macedonia.
And he tells us that the church or members of the church in Jerusalem were very poor.
Anazungumzia kwamba kanisa ama Wakristo washirika wa kanisa la Yerusalemu walikuwa maskini, walikuwa wanateseka kuwa na chakula,
They were suffering because they didn't have food. And so that's why he was collecting an offering to help people in Jerusalem.
na ndio maana alikuwa anakusanya sadaka kwa ajili ya kuwasaidia watu kule Yerusalemu.
I want you to remember Jerusalem is or was the headquarters.
Nataka ukumbuke kwamba Yerusalemu ilikuwa ni makao makuu ama ni makao makuu ambako tunasema kwamba ambako Mungu alikuwa akifanya kazi,
That, so to speak, is where God dwelt. But the people were poor.
lakini watu kule walikuwa ni maskini,
The poor people were suffering.
watu walikuwa wanateseka.
Now, Paul, an apostle, he goes to these different churches and he says, hey, our brothers and sisters are suffering in Jerusalem.
Sasa
Let's collect an offering and take it to them.
kwa hivyo Paulo anazunguka anawaambia, jamani, ndugu zetu kule wanateseka kule Yerusalemu, hebu tukusanye fedha tuweze kuwapelekea kule.
I was curious as to how people at the headquarters of God's center would be poor. I was wondering why.
Nilikuwa najaribu kujiuliza inakuwaje watu ambao wako makao makuu ya Mungu wanakuwa maskini?
This is Jerusalem. It's not some Kibaha place.
Hii ni Yerusalemu, hii sio Kibaha, ni Yerusalemu.
No. This is where the temple was.
Hapa ni mahali ambapo hekalu lilikuwepo.
People would come all over the world to go there and worship.
Watu wangetoka duniani kote kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kuabudu.
How come brothers and sisters are suffering there?
Inakuwaje sasa wale ndugu zetu kaka na dada wanateseka?
I'll give you several reasons so you can prove them historically if you want.
Nitakupatia sababu kadhaa, nitakupatia sababu kadhaa.
Number one, there were pilgrims who would go to Jerusalem because they got converted wherever Paul preached, other disciples, they came to Jerusalem to worship.
Namba moja, kuna watu wahujaji walikuwa wanakwenda Yerusalemu kwa ajili ya kuabudu,
And because of that, the numbers there just grew.
na kwa sababu ya hivyo namba iliongezeka ikawa kubwa.
And you know, if there are so many people in one place, there is scarcity of stuff.
Na kama unavyojua, kunapokuweko na watu wengi mahali pamoja, kuna kuweko na upungufu wa baadhi ya vitu.
So it is very possible they were poor because there wasn't enough for everybody.
Kwa hivyo inawezekana ni hakika walikuwa ni maskini kwa sababu kulikuwa hakuna vitu vya kuwatosha.
But also remember, persecution was going on at that time.
Lakini kumbuka pia mateso na manyanyaso kwa Wakristo yalikuwa yanaendelea kwa wakati huo.
Now, if you're running away from your place to come to a place that you think is safe, that you won't come with anything, neither would you have opportunity to work and get money.
Unapokimbia vita au chochote kile kwenda sehemu ambayo unaona ni salama kwako, huwezi kwenda na fedha, na ni ngumu sana hata wewe kufanya kazi sehemu ile.
So they were poor. That's why they were there. They were poor.
Kwa hivyo walikuwa maskini, ndio maana walikuwepo pale, walikuwa maskini.
But that's neither here nor there. The fact is that Jerusalem people needed help, and Paul got engaged in sending them help from churches in the Gentile nation.
Jambo la muhimu la kuelewa ni kwamba watu wa Yerusalemu walikuwa wanahitaji, na Paulo akazunguka katika makanisa kupata sadaka kwa ajili ya kuwasaidia.
If you read the Bible, if you're a good reader of the Bible, if you've read the book of Acts chapter 11, you remember that there was a prophet called Agabus who prophesied, famine is coming, there will be drought, there will be no food.
Kama unasoma Biblia au ni msomaji wa Biblia, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 utaona kuna nabii Agabo alitoa unabii juu ya uwepo wa njaa.
kwamba kutakuweko na njaa.
So there are many reasons that why people in Jerusalem were suffering.
Kwa hivyo kuna sababu nyingi za kwa nini watu wa Yerusalemu walikuwa wanateseka na njaa.
And for whatever reason, what is important to remember is that even at the center, even at the headquarters, it is possible to be needy.
Kwa jambo la muhimu kukumbuka kuachana hayo yote ni kwamba hata mahali ambapo ni makao makuu palikuwa pana uhitaji.
Now, people there are probably asking, God, we are at your house, why are we hungry?
Ni labda watu wa pale walikuwa wanajiuliza kwamba Mungu, tupo katika nyumba yako, kwa nini tuna njaa?
God has a bigger reason than the things we think about.
Mungu ako na sababu ya mambo tunayoyafikiria.
Here I agree with Professor Scott Hoffman, who said this, that the collection had profound theological implication.
Sorry.
That here I agree with one professor who said that collection Paul was doing for the church in Jerusalem was very meaningful theologically.
Hapa ninaamini naungana na huyo profesa aliyemsema Scott, ya?
Yeah, Scott.
Huyo profesa aliyesema kwamba zile sadaka zilizokuwa zinahitajika ama zinakusanywa kwa Yerusalemu zilikuwa ni za maana sana na za umuhimu sana kithiolojia.
Here are people who are God's chosen people.
Hapa ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu, wana njaa.
They are hungry. Now, those of us who are the Gentiles like us,
Sisi wengine huku wa mataifa kama
people who were without God,
sisi ambao hatukuwa na Mungu,
now through Jesus Christ, they've come to know God.
na sasa kupitia Yesu Kristo tumekuja kumjua Mungu.
God is now using these people who are not starters to help those people who belonged to God.
Sasa Mungu anawatumia watu hao ambao walikuwa nje, watu wa mataifa waliokuja kumjua Mungu, kuwasaidia watu hawa ambao wanatokana na Mungu.
So collection and giving of alms to the people of God was helping to break that curtain, that barrier between Jews and Gentiles.
Kwa hivyo ile sadaka, yale makusanyo ya sadaka kwenda Yerusalemu yalitumika kama kuondoa lile pazia kati ya Wayahudi na watu wa mataifa.
Those who were proud that we are the only chosen nation, the only chosen people, they are desperate. And people who were non-starters now are helping those ones who were proud here.
Wale waliokuwa wanajiona kwamba sisi tumechaguliwa na Mungu, sisi ni watu wa Mungu, sisi tunatokana na Mungu, sasa wanasaidiwa na watu ambao walikuwa ni wa mataifa wasiokuwa wanamjua Mungu.
Listen to me, child of God.
Hebu nisikizeni watoto wa Mungu.
Everything we have belongs to the owner.
Kila kitu tulicho nacho kinatokana na mwenye nacho.
The owner chooses who to allocate it to,
Na mwenye nacho anachagua ampe nani, na atumie namna gani, atumie wakati gani.
how to use it, when to use it. The idea that it belongs to us, my friend,
Ile idea ya kwamba kinatokana na sisi, hiyo ni idea ya nje,
is foreign. Because your bank can collapse just like that.
kwa sababu benki yako inaweza ikafa mara moja.
The stock that you have in that little business can go just like that.
Ile stock ulionayo kwenye biashara yako pale inaweza ikasambaratika mara moja.
It belongs to God.
Inatokana na Mungu.
And because it belongs to God, I am a steward.
Na kwa sababu inatokana na Mungu, mimi hapa ni wakili.
And I'm a steward of just guiding wherever He wants me to.
Na mimi ni wakili ambaye ninaenda kutokana na vile Mungu anavyotaka.
When He tells me, your brothers are suffering, hey, give them something, I go and give them something.
Anaponiambia kwamba ndugu zako kule wanateseka, wapelekee kitu, ninakwenda nawapatia kitu.
Because if I don't, He can choose to take it from me and give it to somebody else
Kwa sababu nisipofanya hivyo, anaweza akaamua akachukua hicho nilicho nacho akampa mtu mwingine ambaye anamtii yeye.
who obeys him. God is in charge.
Mungu ndio anayeendesha maisha.
Now, let's go to our points.
Hebu tuelekee kwenye point.
The collection that these people were doing was very... Look at verse 1 of the text that we read.
Hebu angalia mstari wa kwanza katika hiyo kitabu tuliyosoma.
And now, brothers and sisters, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian church. 2 Corinthians 8, verse 1. 2 Corinthians 8, verse 1.
Waraka wa Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, Wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri na ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili na kuwahudumia watakatifu.
Stop right there. They gave not because they were forced to.
Walitoa. Walitoa sio kwa sababu walilazimishwa.
They gave and gave generously.
Walitoa na walitoa kwa moyo.
Verse 2 tells up they welled up in rich generosity.
Mstari wa pili anasema
That what they were giving, they gave. Although they had troubles, they still gave.
Mstari wa pili unasema kwamba japokuwa walikuwa na wenyewe wana matatizo, lakini bado walitoa.
They gave not because they had a lot.
Walitoa sio kwa sababu walikuwa navyo vingi.
They gave not because they knew people in Jerusalem.
Walitoa sio kwa sababu walijua watu kule Yerusalemu.
They gave not because they are the ones who are going to show off when they are giving the offering and take pictures for Instagram.
Walitoa sio kwa sababu ndio waliokuwa wanataka kujionyesha wakichukua picha, kujionyesha kwamba wanatoa.
No, no, no. They gave because they knew that's what God wanted them to.
Hapana. Walitoa kwa sababu walijua hivyo ndivyo Mungu anataka wafanye.
Although they were poor,
Japokuwa walikuwa maskini, japokuwa walikuwa wana mateso.
although they were suffering. I was curious, why were they poor too?
Nilikuwa najaribu kufikiria ni kwa nini na wenyewe walikuwa maskini.
The churches in Macedonia that Paul is referring to here is about three churches that we can think about.
Kulikuwa kuna makanisa matatu ambayo tunaweza tukayafikiria huko Macedonia.
The church in Philippi that Paul started,
Kanisa kule Filipini ambako Paulo alianzisha,
the church in Thessalonica, and the church in Berea.
kanisa kule Thessalonika na kanisa Beroya.
In the year 168 BC, the Roman Empire came and took over Macedonia.
Karne ya
168 BC.
100, mia elfu moja mia 100
Mwaka wa 168 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo.
kabla ya Kristo.
They took over. You can go to your history books about that. They took over Macedonia and made it part of the Roman Empire.
Unaweza ukaangalia ufalme wa Kirumi ulichukua Macedonia na kuifanya sehemu ya Warumi.
And each time the Roman Empire took over a province,
Na kila mara ambapo utawala wa Kirumi ulichukua nchi ama eneo,
they subjugated and taxed that province.
sorry,
They made them slaves
waliwafanya kuwa watumwa, walifanya ile eneo kuwa watumwa na wakawaamuru watoe kodi, watoza kodi.
and caused them to pay taxes. That province of Macedonia was very rich in gold
Na hiyo province ya Macedonia walikuwa ni matajiri, walikuwa wana dhahabu na silver.
and silver. But this is what happened when the Romans came and took over, or it belonged to the Roman Empire.
Lakini hivi ndivyo ilivyotokea baada ya Warumi kuchukua. Sasa ile mali yote ilikuwa ni ya Warumi.
So people in Macedonia were just the laborers to just excavate it
Kwa hivyo wale watu pale Macedonia walikuwa ni kama wafanyakazi.
and
Wao wanafanya kazi, wakipata hiyo dhahabu wanaipatia serikali ya Warumi.
they get a little pay at the end of the month or the end of the week.
Na baada ya wiki ama mwezi wanapata ujira kiduchu.
So the empire sells that.
Na ile ufalme wa Kirumi unauza ile kitu.
And the little salary they get, the Roman Empire comes back and taxes that.
Na kale kamshahara kadogo ambako walikuwa wanawapata Warumi, amini wanawapata watu wa Macedonia, serikali ya Kirumi ilikuwa inakuja tena inataka kodi, tozo.
That's why they were poor.
Na ndio maana walikuwa maskini. Cheza na tozo nini?
You wonder why some people are poor in some countries, right?
Sorry?
Do you wonder why some people are poor in some countries?
Unaweza ukawa unajiuliza hivi kwa nini watu ni maskini katika baadhi ya nchi?
It is because whatever they have does not belong to them. It belongs to the big bosses up there somewhere.
Ni kwa sababu hivi vitu vyote walivyonavyo sivyo vyao, ni vya mtu fulani mkubwa mmoja hivi.
Because if gold was found right here underneath this church,
Kama dhahabu ingekutwa chini ya hili kanisa hapa,
Pastor probably will have to move.
mchungaji kwa hakika lazima wangekuondoa. Of course there is.
But if we stay, we will be workers.
Sorry?
If we stayed, we will work.
Na kama utabaki basi utakuwa mfanyakazi hapo.
And whatever pay we get, we'll have to pay taxes.
Na kile utakachokuwa ukilipwa, ujira utakaokuwa ukiupata lazima ulipe kodi.
That's how the system of the world works.
Hivyo ndivyo system ya ulimwengu inafanya kazi.
So the Macedonian church, the Macedonian people were poor
Kwa hivyo kanisa la Macedonia, kwa hiyo watu wa Macedonia walikuwa maskini
because they were enslaved by the Roman Empire.
kwa sababu walikuwa wamefanywa kuwa watumwa na utawala wa Kirumi.
But guess what?
Lakini unaweza ukafikiria, lakini walitoa.
They gave. It was little, they gave.
Ilikuwa kidogo, walitoa.
Why?
Kwa nini?
Because a steward,
Kwa sababu
an unstoppable steward,
wakili asiyezuilika
does not look at his condition, does not look at what is in the bank account.
haangalii hali yake ya ilivyo, haangalii kule benki account ana ngapi, anamwangalia Mungu, anamwangalia Mungu mkuu, na anaenenda kama Mungu anavyomwambia.
He looks at the Almighty God who owns everything. And he moves by what he tells them. There are times you have only one pair of shoes, and you see a student, and the Holy Spirit prompts you that that student is suffering.
Kuna wakati ambapo unakuwa una pea moja tu ya kiatu na unamuona mwanafunzi na Roho Mtakatifu anakwambia ya kwamba yule kijana anateseka, mwanafunzi.
It is okay for Unstoppable Steward to remove the shoes and give them.
Ni kawaida sana kwa wakili asiyezuilika kutoa vile viatu na kumpatia yule mwanafunzi,
Because you're not looking at now I don't have.
kwa sababu uangalii kwamba sasa sina,
You are looking at the God who gave you in the first place.
unaangalia Mungu aliyekupatia wakati wa kwanza.
If he gave you, he can choose to give you more.
Kama alikupa, anaweza akaamua kukupa zaidi.
I'm not telling you to be responsible.
Sorry?
I'm not telling you to be irresponsible.
Mimi sikwambii hivi ili usiweze kuwa mtu makini.
No, you be responsible.
Wewe ni mtu makini na unamsikiza Roho Mtakatifu,
Listen to the Holy Spirit. But every steward is very generous.
lakini kila wakili mara zote ni mtoaji,
Because what he gives does not belong to him, it belongs to the owner.
kwa sababu kila anachokitoa hakitokani na yeye, kinatokana na Mungu.
Here are several reasons why there was a collection of offering even in the Old Testament.
Kuna sababu kadhaa za kwa nini kulikuwa kuna makusanyo hata katika Agano la Kale.
Our time won't allow, but let me give you briefly. Number one, it was to support the work of the church and the workers in the church,
Sababu ya kwanza ilikuwa ni kusaidia kanisa na kusaidia kazi ya kanisa,
the Levites and the priests.
wale watumishi Warumi, Walawi,
So every repair in the temple and those who serve in the temple were supposed to be given something to live by.
kufanya repair yoyote katika ya hekalu na wale waliokuwa wakitumika kwenye hekalu, kwa hiyo walikuwa wanapata kutokana na hiyo.
The other reason why there was collections in the temple, in the church, is so that it can serve others outside the church.
Na sababu nyingine ni kwamba kwa nini kuwa kuna makusanyo katika kanisa au katika hekalu ni kwamba iliweza kusaidia watu wengine nje.
So these people knew, they already converted. They knew the God we serve owns everything.
Hawa watu walikuwa wamekwisha kumwamini Mungu na sasa wakawa wanajua ya kwamba Mungu tunayemtumikia anamiliki kila kitu.
And because we have heard of the need in Jerusalem, we must respond.
Na kwa sababu tumesikia juu ya uhitaji kule Yerusalemu, lazima tu respond kwenye hilo hitaji.
And they responded generously.
Na wakatoa kwa moyo.
Now, Paul is writing to Corinthians.
Sasa Paulo anawaandikia Wakorinto.
The city of Corinth was a cosmopolitan city. It was a modern city.
Jiji la Korinto lilikuwa ni jiji la kisasa ambalo lilikuwa ni lina maendeleo makubwa.
The people who were there, most of them were immigrants. They moved from other area. Most of them were freed slaves, after, they were slaves before, and when they moved, they moved to Corinth.
Pale Korinto watu wengi waliokuwepo pale walikuwa ni watu ambao mwanzoni walikuwa ni watumwa, sasa wameamua, walipoachiwa huru wakaamua kufanya makazi pale Korinto.
So there was a lot of economic activities in that area.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hali nyingi ya kiuchumi,
But Paul is reminding them to give because they were not giving.
activities. Sorry.
Paul is reminding the Corinthians to give as Macedonians because they were not giving.
Kwa hiyo Paulo anawakumbusha watoe kama Wamakedonia walivyokuwa wanatoa, kwa sababu walikuwa hawatoi.
Read verse 10 to 11.
Soma mstari wa 10 na 11.
And in this I give advice. Paul, remember, Paul now, very reconciliatory tone. It is, he's kind of, if you read chapter First Corinthians, Paul was really heavy, was, telling them off.
Ukisoma sura ya kwanza kule utaona Paulo alikuwa mkali kidogo, alikuwa anazungumza kwa hasira.
The first letter to the Corinthians, Paul, these were people, they were very interesting people in Corinth because they were discounting Paul, his apostleship. They were saying, what kind of apostle are you?
Hii ilikuwa inafurahisha sana kwa sababu hao watu wa Korinto ndio waliokuwa wanahoji Utume wa Mtume Paulo.
I say, what kind of apostle are you? Your looks, you don't even look like an apostle.
Wewe ni mtume wa namna gani?
You don't.
Hata tukikutizama ni kama huonekani kama ni mtume.
You're not even eloquent. You can't speak like others.
Huwezi kuzungumza, huzungumzi kama wengine wanavyozungumza.
And the important apostles, they come here, we give them money, but you don't even take any money.
Kwa watume wengine wakija hapa tunawapatia pesa, lakini wewe hata uchukui pesa.
Now, Paul, in the first book, the first letter, he was responding to them, telling them, look, no, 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 he is defending his apostleship.
Kwa hivyo katika Wakorinto wa kwanza alikuwa anajaribu kutetea utume wake.
So he's correcting them in every, the Corinthians, even when they went to take the Lord's table, they would go and get drunk. I mean, this was a messed up church.
Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuwasahihisha. Hata wakati wa meza ya Bwana watu walikuwa wanaenda pale wamepiga tungi la maana.
But in this chapter onwards, there is that reconciliation. They have come back. They look at him now as an apostle. They look at him as a person who met Jesus Christ.
Sasa katika kitabu hiki kuna upatanisho ambao sasa wanamwangalia kama mtume, wanamwangalia kama mtu ambaye amekutana na Kristo.
That's why he says, I'm giving you advice.
Sasa ndio maana anasema kwamba nawashaurini.
That it is to your advantage not only to do what you began to do. There was a time they had started collecting offering. They stopped.
Kuna wakati walianza kukusanya sadaka alafu wakaacha.
Then he's saying, I'm advising you, you go back to that. Begin again.
Kwa hivyo anawashauri kwamba nawashauri mrejee katika hiyo hali ya mwanzo, kile mlichokuwa mmeanza mwanzoni.
Complete what you started and make it in order. Let every, like we told others, the first day of the week, you make the collection. Let it be orderly.
Hebu ifanye iwe katika utaratibu maalum.
He says in 2 Corinthians chapter 9, 12 onwards, he tells them, I don't have need to write to you about the services to the Lord's people. 1 Corinthians chapter 9, verse 1 and 2. There is no need for me to write to you about this service to the Lord's people.
Hii haijalishi, haihitajiki mimi kuandikieni juu ya hii huduma kwa ajili ya watu wa Mungu,
For I know your eagerness to help.
kwa sababu ninajua una uwezo wa mnawiwa kusaidia,
And I've been boasting about you to the Macedonian churches.
na nimekuwa nikijisifia ninyi kule kanisa la Macedonia,
Since last year, you are ready to give.
na toka mwaka uliopita mlikuwa tayari kutoa.
Now continue.
Sasa endelea, endeleeni.
That's why he's giving them example of the Macedonian church. He says, these ones were different.
Na ndio maana anawapatia mfano wa kanisa la Macedonia.
Corinthians were rich,
Wakorinto walikuwa matajiri, lakini walikuwa hawatoi.
but they were not giving. Macedonians were poor, but they were giving.
Macedonia walikuwa maskini, lakini walikuwa wanatoa, na walikuwa wanatoa kwa moyo wote.
And they were giving generously. No wonder Christ commends the lady who gave only 2 pennies.
Na ndio kumbe ndio maana Yesu alimsifia yule mwanamke aliyetoa tu kama shilingi 2.
Generosity is not the amount.
Kutoa kwa moyo hakuhusiani na wingi wa kile kitu.
No, generosity is the condition of your heart.
Hapana. Kutoa kwa moyo kunatokana na moyo wako.
So number one, every steward gives and gives generously.
Kwa hivyo namba 1, kila wakili anatoa na anatoa kwa moyo.
And secondly, every steward gives based on the grace of God.
Namba 2, kila wakili anatoa kilicho bora kutokana na neema ya Kristo.
Paul says it this way.
Paulo anasema namna hii,
I want you to be part of this grace,
nataka uwe sehemu ya hii neema, hii neema ya utoaji.
this grace of giving. Many people give because
Watu wengi wanatoa kwa sababu,
they can be seen giving, like they can be seen giving like the Pharisees.
sorry, wanataka waonekane kuwa wanatoa.
Jesus used to watch and saw Pharisees giving, they would just go and dangle money so that people can see.
Yesu alikuwa akiwaangalia Mafarisayo walivyokuwa wanatoa, anarusha pale fedha ili watu waweze kuona.
So he says, no, we don't give for people to see.
Akasema hapana, hatutoi ili watu waone tumetoa.
And sometimes this is okay, but sometimes people give because they have seen somebody that is so needy.
Wakati mwingine hii ni nzuri kwamba unatoa kwa sababu umemuona mtu fulani ana uhitaji,
But that's not the foundation of giving.
lakini hiyo sio msingi wa utoaji.
The foundation of giving is this.
Msingi wa utoaji ni huu:
We give because God has given us grace.
Tunatoa kwa sababu Mungu ametupatia neema kuwa mawakili wa kile ambacho kinatokana na yeye au mali yake.
to be stewards of what belongs to Him. Anywhere you find God's grace,
Mahali popote unapokuta neema ya Kristo unakuwa na shukurani, unatoa shukurani
you become thankful. You show gratitude because grace is undeserved favor.
kwa sababu ile neema ni favor,
Is undeserved favor. Upendeleo.
upendeleo.
Yeah, it is undeserved.
Ile neema umepewa kwa upendeleo, hukustahili.
So when you begin to give thanks,
Kwa hivyo unavyoanza kumshukuru Mungu unakuwa mtoaji.
you become a giver. We give because of the grace that we have received.
Tunatoa kwa sababu ya neema tuliyopokea.
Third and lastly,
Tatu na ya mwisho,
these churches in Macedonia,
haya makanisa Macedonia,
the verses we read say they gave themselves first to God
mstari tuliosoma unasema walijitoa kwanza kwa Mungu na kwa mitume.
and to the apostles. You cannot begin to give
Hauwezi ukaanza kutoa
if you have not given yourself to God first.
kama hujajitoa mwenyewe kwanza kwa Mungu.
What does it mean to give yourself to God?
Hii inamaanisha nini kujitoa kwa Mungu?
The only way you experience grace
Namna pekee ya kukutana na neema
is to come to the realization that you are lost without God.
hii ni kupata ufahamu ya kwamba bila Mungu wewe umepotea.
The only help you have is to surrender to Jesus Christ to clean you up,
Msaada pekee ni wewe kujitoa kwa Mungu ili aweze kukusafisha na yeye akufanye uwe wake.
make you belong to Him. When you completely give yourself to God,
Kwa hivyo unavyojitoa kabisa kabisa kwa Mungu,
you realize even the breath you breathe
unatambua kwamba hata ile pumzi unapumua inatokana na Mungu.
belongs to Him. The clothes you wear, it is by His grace He has had you.
Nguo unazovaa ni kwa neema yake, sio wewe.
So because everything belongs to Him.
Kwa hivyo ni kwa sababu kila kitu kinatokana na Mungu, ama ni cha Mungu au ni mali ya Mungu.
So you give yourself to Him.
Kwa hivyo unajitoa wewe kwa Mungu.
Then now you can give.
Sasa hapo ndipo unaweza ukatoa.
The basic principle of giving
Hiyo ndiyo kanuni bora ya utoaji.
begins right there.
Inaanzia pale
That you have given yourself to God.
ya kwamba umejitoa kwa Mungu.
We have to close.
Tunapaswa kumaliza,
But I want to ask you about your philosophy of giving.
lakini nataka nikuulize juu ya ufahamu wako katika utoaji.
Sometimes we give because we've been promised we will have a car.
Unajua wakati mwingine tunatoa kwa sababu tumeahidiwa kwamba tutapata gari.
I've heard some of us preachers have preached that give, your house is waiting for you.
Nimesikia na baadhi ya wahubiri tumekuwa tukihubiri hivyo.
My friend,
Ndugu yangu, rafiki yangu, hii ni Biblia inasema hivi, sisi ni mawakili.
this is the Bible. It says this, we're just stewards. If you want to buy a house, work.
Kama unataka kununua nyumba, fanya kazi.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
You will save and you'll buy.
Utaweka akiba na mwisho wa siku utanunua.
Or he can send some people to come and help you buy.
Sorry?
Or God can send some people to you to help you buy the house.
Au Mungu anaweza akatuma watu wakakusaidia kununua.
The idea that you just give and sit and wait
Lakini hii idea ya kwamba utoe alafu kae usubiri,
is theologically very poor.
hiyo katika theological ni haifai.
Doesn't make sense.
Haina maana.
Some people borrow so that they can give, and they think they have done God's work.
Watu wengine wanakopa ili waweze kutoa na wanadhani wamefanya kazi ya Mungu.
God is not asking you to borrow.
Mungu asemi uende ukakope.
He's asking you to do what He has given you.
Anataka ufanye kile alichokupatia.
If He has not given you a million, don't promise a million.
Kama hajakupatia milioni, usiahidi milioni.
But if your faith is good enough for a million,
Lakini imani yako kama ni sahihi kwenye milioni, endelea tafuta hiyo milioni.
continue seeking that million. We will continue.
Tutaendelea.
But remember this.
Lakini kumbuka hiki.
Unstoppable steward is very generous.
Hao mawakili wasiozuilika wa Mungu hawa ni watoaji.
When they give, they give generously.
Wanapotoa wanatoa kwa moyo wote.
They don't look for the little change.
Hawaangalii zile chenji ndogo ndogo, vikoini koini vile.
The unstoppable giver, the principle of giving is the basis of grace, God's grace.
Shilingi 100 100, 200, 100 ngapi hizo, hawaangalii hizo. Sorry?
For unstoppable steward,
Kwa wale mawakili wa Mungu,
his basic principle of giving
kanuni yake kuu ya utoaji inatokana na neema ya Mungu, sio kwa sababu ya mahitaji.
stems from God's grace. Not because of needs. Needs are important.
Mahitaji ni muhimu,
But God's grace is sufficient
lakini neema ya Mungu inatosha
to show you where to give and how to give.
kukuonyesha wapi pa kutoa na kitu gani cha kutoa.
And lastly, the unstoppable, unstoppable steward
Wa mawakili wasiozuilika wa Mungu wanajitoa wenyewe kwa Mungu,
gives themselves to God because they honor, He is their owner.
kwa sababu Mungu ndio mwenye mali, ndio mmiliki,
They know they are safe in their giving.
na wanaelewa kwamba wako salama katika kutoa kwao.
What is your principle in giving?
Ni kanuni yako ni ipi kwenye utoaji?
Let's pray.
Hebu tuombe.
Father God, we pray that you speak to our hearts in such a way that we will truly turn ourselves to you, O God, and that we will truly be givers. I pray for our church, Kibaha. I pray that, Father, there will be an overflow of giving in such a way that even the church in the Old Testament said, stop, it is enough. We've had enough. Thank you for blessing each one of us, oh God, in very special ways that will be keen in what we do, and we'll do it with all our might because we know you're the owner. We ask these things in Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Mungu akubariki.
Bishop.
Karibu.